Only those who are writing.
Wale ambao wanaandika,
What is the meaning of put your house in order?
maana ya tengeneza mambo ya nyumba yako ya ni nini?
What is the meaning of put your house in order?
Maana ya tengeneza nyumba yako ni nini?
Put your house in order means
Tengeneza nyumba yako yamaanisha
prepare for evacuation.
jiandae kabisa kwa kuondoka.
Prepare.
Jiandae.
Put your house in order means
Tengeneza mambo ya nyumba yako yamaanisha rekebisha makosa yako.
correct your mistakes. Put your house in order means
Tengeneza mambo ya nyumba yako yamaanisha badilisha njia zako.
change your ways. In short, it means
Kwa ufupi yamaanisha tubu.
repent. So Isaiah, son of Amos,
Hivyo Isaya mwana wa Amozi
brought this message of repentance
alileta ujumbe huu wa toba kwa mfalme Hezekia katika mahali pake akiwa karibu kufa, akamwambia hutapona, lakini unaweza ponya moyo wako, waweza ponya nafsi yako ikiwa utajiandaa.
to King Hezekiah at his deathbed. He told him, you will not recover, but you can recover your heart. You can recover your soul. If you prepare, you can die in the Lord.
Unaweza kufa katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
People fear death, even me.
Watu wanaogopa kifo, hata mimi
Very much. I don't like it.
sipendi kabisa, sipendi kabisa.
Not at all. How many backs me up?
Wangapi wanakubaliana na mimi?
Okay, I want to see those who love death then. How many don't like that thing?
Wangapi hawapendi kitu hicho?
There is a book in Revelation where death has died, isn't it?
Kuna makitabu katika kitabu cha Ufunuo ambacho kifo kimekufa chenyewe.
How many will attend the funeral of death
Wangapi watahudhuria mazishi ya kifo na kuichekea kabisa, kwa sababu ametusumbua sana.
and laugh at him proper? Because ametusumbua sana, sivyo? Every family here is wounded because of death, sivyo?
Kila familia hapa linaugua kwa sababu ya kifo.
We don't like him, sivyo? We hate him, sivyo?
Hatumpendi, sivyo? Tunamchukia.
But look at this.
Lakini tazama hii, anasema Isaya akasema
He's saying, Isaiah said, prepare for evacuation.
jiandae kwa ajili ya kuondoka kwako.
Prepare to leave.
Jiandae kuondoka, kumaanisha katika maisha
Meaning, in life, there is time to enjoy
kuna wakati wa kujiburudisha na kuna wakati wa kujiandaa.
and there is time to prepare. The Bible says it is better to visit a house of mourning
Biblia yasema ya kwamba ni bora, ni afadhali kutembelea nyumba ya huzuni,
than a house of celebration.
nyumba ya kuomboleza kuliko nyumba ya sherehe, kwa sababu
Because huzuni brings preparation.
huzuni inaleta maandalizi.
He told him, prepare, you are not recovering.
Alimwambia jiandae, hautapona.
Look at verse 2.
Tazama mstari wa pili,
He's saying, Hezekiah turned to face the wall
anasema Hezekia akaelekeza uso wake ukutani akamuomba Bwana.
and prayed to the Lord. We have called it Hezekiah's response to calamities.
Tumeita itikio la Hezekia kwa yale magumu ambayo alikuwa anamjia.
If you are writing, Hezekiah's response to calamities.
Ikiwa unaandika itikio ama jibu la Hezekia kwa yale magumu yalikuwa anamjia.
If you are writing, Hezekiah's response to bad news.
Ikiwa unaandika itikio la Hezekia kwa habari mbaya, na
And bad news may be you have been sacked.
habari mbaya huenda itakuwa kwamba umefutwa kazi, umepoteza kazi yako, umepoteza mtoto wako, umepoteza mke wako, ndoa inavunjika.
You have lost your job. You have lost your child. You have lost your wife. Marriage is breaking. Bad news.
Habari mbaya.
Hezekiah is teaching us how to respond.
Hezekia anatufunza jinsi ya kuitikia.
Verse 1, verse 2.
Mstari wa pili,
When the prophet Isaiah brought bad news,
wakati nabii Isaya alileta habari mbaya, Hezekia akaitikia na kujibu.
Hezekiah responded. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you are seeing me, wave this to me this way.
Ikiwa unaniona nipungie hivi mkono.
Wave. Amanda, tell your sister we are waving. Look at this now. He's saying, Hezekiah turned to the wall.
Anasema Hezekia akaelekeza uso wake ukutani.
Let me ask you, how many of you seated here have once met, not met or faced, but how do we call it?
Wacha niwaulize,
Yani umefika ukutani. How is it said in English? Reached the wall. Snag. No, I want the wall. How do we say it in English? Umewahi sikia mtu anasema, hey, jamani, mahali nimefika sasa niko wapi? I have reached what? Can I ask you, reaching the wall means what?
kufika pale mwisho kabisa ukutani yamaanisha nini?
I want to hear someone shouting it. Defeated, number one. Number two,
Umeshindwa ya kwanza,
you have explored. That's a strong English. You have explored all sources of solution and nothing is working, right? You have reached what? You have reached where? The end of the road.
umefika mwisho kabisa ya safari.
He's saying, when Hezekiah faced the wall,
Anasema wakati Hezekia alielekeza uso wake ukutani,
meaning when Hezekiah reached the end.
kumaanisha wakati Hezekia alifika mwisho.
So what does it mean?
Yamaanisha nini?
Yes, it is true.
Ndiyo, ni kweli, hata katika wokovu bado unaweza fika mwisho.
Even in salvation, you can still reach the end. Yes, it is very true.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
In salvation, you are very born again.
Katika wokovu umeokoka kabisa, na unaabudu sana, na unafunga sana, na unajaribu, na unatembea kwa utakatifu, na unakuja kanisani, na unatoa fungu la kumi kwa uaminifu,
And you're worshiping so much. And you're fasting so much. And you're trying. And you're walking in holiness. And you're coming to church. And you are tithing faithfully. But trouble will still strike.
lakini shida na taabu bado zitagonga.
Inakuja.
Inakuja.
How do you respond?
Unaitikia ama unajibu vipi?
Hezekiah responded this way.
Hezekia aliitikia hivi,
Say it louder. He prayed to the Lord.
akamuomba Bwana.
So it means he responded to trouble with prayer.
Hiyo yamaanisha aliitikia kwa shida kupitia kwa maombi.
He responded to trouble with seeking God.
Alijibu zile shida ambazo zilikuwa zinamkumba kwa kumtafuta Mungu.
But the church of these days,
Lakini kanisa za siku hizi
they respond to trouble with complaints.
wanaitikia zile shida kwa kulalamika.
Kuitikia is powerful, but there must be another powerful version. He's saying, where were God?
Anasema kwamba Mungu alikuweko wapi?
God, where have you been?
Mungu umekuwa wapi?
Pastor, I even doubt if God exists anymore.
Mchungaji, hata ninashuku kabisa ikiwa Mungu yupo kweli.
Say, hey, why do you say such a thing, Wilkista? Why do you say such a thing? He said, Wilkista, why do you say such a thing?
Kwa nini unasema jambo kama hilo, Wilkista? Kwa nini unasema jambo hilo?
Bishop, I have been losing my child, you know.
Askofu, nimekuwa nikimpoteza mtoto wangu, unajua.
Pata ujauzito napoteza. Ujauzito, I'm wondering, where is God?
Napata ujauzito napoteza. Nashangaa Mungu yuko wapi?
I have served God so faithfully. Why is he punishing me?
Nimemtumikia Bwana kwa uaminifu kabisa, kwa nini ananiadhibu?
Responding in complaint.
Anaijibu kwa kulalamika.
Hezekiah did what?
Hezekia alifanya nini?
So now I am saying the requirement of worship.
Kwa hivyo sasa anasema mahitaji la ibada ya kwanza,
Number one, respond to trouble in prayer.
jibu zile shida zinazokukumba kwa maombi.
Respond to trouble by seeking the face of God.
Jibu zile shida kwa kutafuta uso wa Mungu.
Worship that pleases the Lord
Ibada inayompendeza Bwana
is running to God for answers
ni kumkimbilia Mungu kupata majibu.
when you are in trouble.
Wakati uko kwa shida, wewe mjibu Mungu, mjibu zile shida kwa kukimbia kwa Mungu, sio kwa kulalamika.
Respond to God. Respond to troubles by running to God, not by complaint. And then now look, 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 let's move, let's move.
Tazama sasa mstari wa 3.
Verse 33, verse 3. He said, look at the way he prayed. Look at the way he prayed.
Tazama jinsi alivyoomba.
Look at the way he prayed. Look, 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 everybody. Look, look, we are closing. Look, look. Look the way he prayed. He said,
Tazama jinsi alivyoomba.
remember, Lord,
E Bwana, kumbuka
how I have walked before you faithfully
jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu
and with wholehearted devotion,
na kujitoa kwa moyo wangu wote
and I have done what is good in your eyes.
na kufanya yaliyo mema machoni pako.
And Hezekiah wept.
Na Hezekia akalia kwa uchungu.
Hallelujah. Look at me, everybody. How many things have you recorded down?
Umenakili mambo mangapi pale?
I want to come to your books and see what you are recorded down.
Nataka kufika kwa vitabu vyenu nione ni nini umenakili.
Number one, Hezekiah prayer.
Ya kwanza, ombi la Hezekia, aina ya ombi,
The type of his prayer. The type of his prayer.
Aina ya ombi lake.
You cannot fail to identify the type of his prayer.
Huwezi kosa kupata kugundua aina ya maombi yake.
Meaning, how you pray matters when you are in trouble.
Kumaanisha jinsi ambavyo unaomba yajalisha kabisa wakati upo kwenye shida.
The Bible says, if you want, ask.
Biblia inasema ukitaka uliza, lakini jinsi utakavyoulizia yajalisha.
But how you ask matters. How you ask.
Jinsi utakavyoulizia.
Hezekiah is in trouble.
Hezekiah yuko kwenye shida na Biblia inasema aliomba, lakini jinsi alivyoomba ilijalisha.
And the Bible says he prayed. But how he prayed matters. This is how he prayed.
Hivi ndivyo alivyoomba: kumbuka e Bwana
Remember, Lord, how I have walked before you faithfully
jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu, kwa kujitoa kwa moyo wangu wote,
with wholehearted devotion, and I have done what is good in your eyes.
na nimefanya yaliyo mema machoni pako.
And he wept.
Naye akalia kwa uchungu.
So, beloved people,
Kwa hivyo watu wapendwa,
I ask, this word remember,
nauliza hili neno kumbuka,
have you seen it somewhere else?
je, mmeiona kwingine kokote?
Have you seen it somewhere else?
Je, mmeiona kwingine tena?
Maybe you tell me where you have seen it also.
Huenda uniambie umeiona wapi tena?
Yes. David's prayer. How did he pray? Oh, wanasema wewe ni kijana. I can tell. Ukasema, Lord, remember how I have served you as a youth. Okay, that's very powerful. But do you remember the word remember?
Je, mnakumbuka neno kumbuka?
Do you people remember the word remember?
Je, mnakumbuka neno kumbuka?
Look, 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 look. The word remember is good when you are the one telling God.
Neno kumbuka ni vema kabisa wakati wewe ndiwe unamwambia Mungu.
Do not wait until God tells you remember.
Usingoje hadi Mungu akwambie kumbuka,
Because if you wait for the word remember to come from the tongue of God,
kwa sababu ukiwa utangoja kwa neno kumbuka litoke kwa kinywa cha Mungu, yamaanisha yafuatayo.
it means the following. Number one, you squandered your time.
Ya kwanza, ulitumia vibaya muda wako.
Number two, you wasted time.
Ya pili, uliharibu muda.
And number three, you are no more.
Ya tatu, haupo tena.
When remember comes from God,
Wakati neno kumbuka linatoka kwa Mungu, sio nzuri.
it is not good. He said, Lord, I have walked before you faithfully.
Anasema Bwana, nimetembea mbele zako kwa uaminifu.
So what is worship that pleases the Lord?
Hivyo ibada inampendeza Bwana ni nini?
Walking before the Lord faithfully.
Kutembea mbele za Bwana kwa uaminifu.
So what is the requirement of worship?
Basi hitaji la ibada ni gani?
Number one, to walk with God faithfully.
Ya kwanza, kutembea na Bwana kwa uaminifu.
Faithfulness in the presence of God.
Uaminifu katika uwepo wa Mungu.
And number two is saying, wholehearted devotion.
Ya pili anasema kwa kujitolea kwa moyo wote.
God is not looking for half-hearted devotion.
Mungu hajatafute ile kujitolea moyo kinusu, anataka kujitolea moyo wote mzima.
Wholehearted devotion. I love Imara because I am teaching you the truth
Napenda Imara kwa sababu nawafunza kweli
that unless you serve God wholeheartedly,
ya kwamba isipokuwa mtumikie Mungu kwa moyo wako wote,
it will not be a service to God.
haitakuwa ibada mbele za Mungu.
Service to God must be wholehearted.
Ibada mbele za Mungu lazima iwe na moyo wako wote.
Please tell your neighbor so. It is going to die. It's going to die. He's saying, yeah, he's saying so.
Anasema
Then he wept bitterly. So sometimes good to weep, right? And I
kisha akalia kwa uchungu. Basi wakati mwingine ni vyema kabisa kulia, sivyo?
have said, beloved people, that please learn to weep before the Lord.
Na
Learn. Do not allow your tears to dry.
nimesema watu wapendwa, tafadhali jifunze kulia. Usiruhusu machozi yako kukauka mbele za Bwana.
Oh, the time you weep is the precious time.
Wakati ambapo unalia mbele za Bwana ndio wakati thamani kabisa.
Ile saa unalia na uchungu na mtu hawezi kukunini, how do we call it? Kuku console. That is the best time, sio? Yeah. Yeah. It's good to cry.
Ni vema kabisa kulia.
Now let me move to the next stage.
Wacha nisonge kwa hatua ifuatayo.
Then this is where we have been now.
Hapo ndipo mahali ambapo tumekuwa.
Then the word of God came to Isaiah.
Kisha neno la Bwana likamjia Isaya akasema,
He's saying, as Isaiah was still within the courtyard,
wakati Hezekia bado alikuwa katika ile ua,
go back to Isaiah and Hezekiah and tell him
nenda kwa Hezekia na umwambie nimefanyika nini.
what has happened. God has answered him.
Mungu amemjibu.
God has heard his cry.
Mungu amesikia kilio chake.
So I want to ask you,
Nataka niwaulize,
which kind of prayer will God answer to?
je, Mungu ataitikia na kujibu aina gani ya maombi?
Number one, a prayer made in humility.
Ya kwanza, maombi Ombi linalofanywa kwa unyenyekevu, katika unyenyekevu.
In humility. Number two, God will never ignore the tears of a man.
Ya pili, Mungu kamwe hawezi puuza machozi ya mtu.
God will never ever ignore your tears.
Mungu hawezi puuza machozi yako.
When Hezekiah had reached his end
Wakati Hezekia alifika mwisho wake, akamgeukia Bwana, akalia kwa uchungu.
and he turned to the Lord and he cried bitterly, the Lord heard him and answered instantly.
Bwana alimsikia, akajibu moja kwa moja.
Vigelegele kwa Mungu Mwenyezi.
Vigelegele kwa Mungu Mwenyezi.
He's saying,